Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Machi 28, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, baada ya Algeria kushinda goli 1-0 dhidi ya Niger hapo jana na kufikisha alama 12 kileleni mwa kundi F, sasa Tanzania walio nafasi ya pili na alama 4 wanahitaji ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Uganda ili wafikishe alama 7 na kisha watatafuta sare tu katika mchezo ujao dhidi ya Niger ili kufuzu michuano ya AFCON itakayofanyika nchini Ivory Coast. Tanzania itashuka katika dimba la Mkapa leo saa 2 kamili usiku, huku mashabiki wakitakiwa kwenda kwa wingi uwanjani na eneo la mzunguko ni bure. Hata yale maeneo ya VIP A na VIP B tickets nyingi zimeshanunuliwa na wadau, na maelekezo yatatolewa jinsi ya kuingia ama kupata tiketi hizo katika maeneo hayo. Huku nahodha wa Uganda Emmanuel Okwi akijinasib kupindua matokeo katika mchezo wa leo. Kwingineko, uwanja wa klabu ya Chelsea Stamford Bridge Stadium umekuwa uwanja wa kwanza wa timu inayoshiriki ligi kuu nchini England kutumika kwa ajili ya Waislamu kula futari kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. The Blues kupitia Chelsea Foundation iliandaa futari hiyo ya wazi kwa mashabiki wa klabu hiyo wakishirikiana na mradi wa Ramadhan Tent na kufutarisha mashabiki wao ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu katika dimba la Stamford Bridge kama njia ya kuwaunga mkono na kuwatakia mfungo mwema wa Ramadhani wafuasi wao walio katika ibada ya kufunga kwa sasa. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Antonio Conte amekuwa kocha wa Tottenham Hotspur kwa muda gani? Na jibu ni Antonio Conte amekuwa kocha wa Spurs kwa miezi 16, yani mwaka mmoja na miezi 4. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Edwin Suley, Irha Rashid na Kondo Ramadhani. Na sasa tuangalie kuizi yetu ya leo inayouliza Mesut Ozil ameshiriki michuano ya kombe la dunia mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya kuwepo kwa taarifa za kocha Carlo Ancelotti kuhitajika na timu ya taifa ya Brazil, rais wa shirikisho la soka la nchini Brazil Ednaldo Rodrigues ameweka wazi hisia zake na kusema anampenda sana Ancelotti na kocha huyo sio kipenzi cha wachezaji tu bali pia na mashabiki wa soka nchini Brazil. Popote anapokwenda ndani ya nchi hiyo, Ancelotti ndio jina la kwanza ambalo wafuasi wamekuwa wakiuliza kuhusu kuifundisha timu hiyo ya taifa ya Selecao. Na kumalizia kusema, wacha tusubiri wakati unaofaa, tutaona ikiwa tunaweza kufanikisha suala hili. Brazil ilimfuta kazi aliyekuwa kocha wa timu hiyo Tite baada ya kufanya vibaya katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Klabu ya Manchester United wameonyesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Benfica Goncalo Ramos kama mbadala wa Wout Weghorst aliye klabuni hapo kwa mkopo, ambaye anatarajiwa kurejea Burnley mwishoni mwa msimu huu. United wanatafuta mshambuliaji mpya baada ya kutoridhishwa na kiwango cha Weghorst na Goncalo Ramos ambaye alikuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka jana, ndio amekuwa kipaumbele hadi sasa. Ramos mwenye umri wa miaka 21 amefunga magoli 24 katika mechi 36 alizoichezea Benfica hadi sasa msimu huu, na amedai kusikitishwa na klabu yake kwani hawajafikiria kumpa mkataba mpya ulioboreshwa hadi sasa. Kwenye touchline leo tunaangalia hamasa ya kuujaza uwanja wa Mkapa kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda leo saa 2 kamili usiku katika dimba la Mkapa.
Leo saa 2 usiku timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa inashuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Nikwambie tu kwa sasa tunashikilia rekodi nzuri sana Tanzania kwa sababu tumeifunga Uganda kwenye michezo miwili mfululizo. Mchezo mmoja ulikuwa kirafiki, lakini mchezo mwingine ulikuwa uliopita wa kuwania kufuzu fainali za AFCON. Kama ambavyo umesikia, hamasa ni kubwa sana. Takriban siti 45,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii zipo free, kwa maana kwamba ni bure. Ni wewe tu kufika na kwenda kutazama mchezo huu. Na mara ya mwisho kama na kumbukumbu nzuri kwenye moja ya mchezo wa kuwania kufuzu AFCON ilikuwa mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi mwaka 2019, tuliwanyuka hapa bao 3. Kwa hiyo hii leo pia naamini kila Mtanzania anatamani kufika na kuwa sehemu ya historia, na wewe pia unaweza ukafanya hivyo na kwenda kuwa sehemu ya historia hii leo. Kumbuka Uganda amepigwa michezo miwili mfululizo na Tanzania. Kila la heri Tanzania.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.